Mapokezi yamekuwa makubwa sana, bondia wenzake wamempokea Karim Mandonga, lakini pia na Twaha Kiduku, wote walikuwepo hapo. Hongera sana mkuu.
Nashukuru sana. Ya, niko poa kila kitu kama mnavyoona. Leo tumefika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Na vile nimeona shamra shamra zimekuwa ni nyingi, ndugu zangu wakina Twaha Kiduku, Mandonga ametoka Morogoro, kweli swala nimefurahi sana na mabondia wengine wa hapa wamekuja baadhi. Nashukuru kwamba hii hoja inaonyesha kwamba ni upendo, kwamba watu wanakukubali afu wanakuelewa, unajua. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana kumuona Twaha Kiduku, kumuona Kamili Mandonga na Mudi Pesa, mabondia wengi wengi wapo hapa. Na bondia wangu wote wapo. Kwa hiyo ni swala ambalo limekuwa limenifariji na nimejisikia furaha sana na tumerudi na ushindi kama hivyo.
Ibra, Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani, lakini wewe ulikubali kushindwa na ukataka kushindana tena, na hii imekupa matumaini na imekupa ushindi wa mikanda hii miwili. Nini au imani gani ilikupa kwamba ukasema ukate, wanasema ile kukata shauri alafu pambano likarudiwa na ukashinda tena? Nini hiyo nguvu ulitoa wapi?
Hii nguvu kwanza kabisa nilitoa kwa walimu wangu na uongozi wangu, management yangu wote ambao kuwepo, na vile na wadhamini wangu ambao GSM, Gboost na Just Fit na Taifa Gas ambao walinisimamia, nikafanya mazoezi ipasavyo, nikaweka kambi na nikaenda kupigana, kwa sababu na walimu wangu walikuwa wamenisimamia, wakaniambia bwana, mimi mechi kwa sasa kwenda kucheza kwa mara pili, lakini wakakaa walimu wangu kwa kitu wakasema kaniweka kiti moto na uongozi wangu, kwa sababu bwana Ibra inabidi mimi nikapigane, kwa sababu bondia tunampiga, tulimwona tunampiga vizuri, utampiga. Kwa hiyo sasa hivi tutrain tofauti na mara ya kwanza. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba tulitrain kwa mara ya kwanza kwa vingine, kwa tofauti kwa vingine na kwa muda mrefu, na mpaka majibu yakatokea, nikaenda kushinda mechi fresh kwa knockout, kwa sababu nilikuwa nimejipanga vizuri na kila kitu nilikuwa kila sekta.
Yeah. Wakati unaongea hapa nilikusikia unasema kwamba wewe ndio bondia wa kwanza kushinda mikanda miwili kwa mkupuo, kwa maana ya kwa pamoja mikanda ya WCB, na ni moja kati ya mikanda mikubwa duniani. Hii inabidi tuiweke hivyo, na pengine labda ungetaka sanamu lako lijengwe kwa hapa Dar es Salaam, Ibra, ungetamani lijengwe wapi?
Lijengwe popote tutapata mashabiki yangu lijengwe, kwa sababu hiyo ni kweli, sio kwamba naongea kwamba ufurahisha watu kwamba ni bondia wa kwanza kutembea mikanda miwili, hiyo haijawahi kutokea. Tuseme ni Afrika nzima, yani kwamba mtu uende ukacheze mikanda miwili ya WBC Ulaya, Afrika nzima haijawahi kutokea.
Afrika nzima.
Na anaobisha basi ataniambia nani anabisha, kwa sababu ni kitu ambacho ni kigeni ambacho hakijawahi kutokea. Na kutoka hapa kwenda nchi ya nchi, nchi ya watu kwenda kuchukua mikanda WBC miwili urudi nayo kwenu, ni swala ni gumu sana, haijawahi kutokea. Ndio maana kwanza nianza mara kwanza nikacheza, nikampiga kwa kumbeba mbeba, wakaamua kufanya kutoa sare, mali tu mkanda uzidi ubaki kule kule, kwa sababu wenzetu wanapenda mikanda hii mikubwa ibaki kwao. Lakini mara pili nikatrain vizuri, ndio nikampiga knockout, kwa sababu ingekuwa sio knockout pale, sasa kama ningeshinda, kwa sababu nimemdondosha mara kwanza, mara pili hajamhesabia, wanamfuta futa tu, kwa sababu walikuwa wanataka kumbeba mahali pale. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilikuwa niko fiti, nina nguvu, nilikuwa nimejiandaa kiakili, kinguvu, kiuwezo, kwa kila kitu, ndio maana nikampiga knockout. Yeah.
Neno moja kwa serikali kama support wakubwa kwa nyie mabondia, lakini pia neno moja kwa mabondia wenzako ambao wanapambana siku moja watamani pia kufika hata huku. Nimemsikia Karim Mandonga anasema anatamani na yeye siku moja afike huko kama wewe. Unaweza ukaelezea chochote pia.
Neno moja kwa mashabiki kwanza, kwamba sema kwamba tu wa mabondia kwamba wafanye mazoezi, wajitume, yani wasivunjike moyo. Hata ukiwa ulingoni pesa mtamu ndio kupigwa panchi, kwa kweli mbele uone, lakini ukisema uache pale ndio tena ushajipotezea ushindi, kwa sababu hata ukishuhudia mapambano mengi sometimes watu wengi walioshinda mikanda mikubwa na duniani ambao mabingwa wanaweza kapigwa ngumi kandoka hata mara tatu mara nne, lakini mwisho haja kushinda fight yeye, kwa sababu anakuwa ni anavumilia. Na neno kutoka kwa serikali yangu kwamba waendelee kusupport michezo kama sasa hivi mama yetu Samia Suluhu Hassan anasupport michezo sana. Kwa hiyo tunafurahi sisi tunapata nguvu tukienda nchi za nje, na tunaenda kupiga tunakaza kweli kwamba tupigane, kwamba nchini kwangu kuna mama yangu yupo ananiangalia, na kuna Tanzania ananiangalia, kuna familia yangu ananiangalia. Kwa hiyo tutakuwa tunapigana kwa hali na mali, kwa sababu kuitangaza nchi yetu na ikae mahali pema, tuwe kama mabalozi wa kimichezo yani.
Hongera kwa mara nyingine tena. Sasa hivi tutaongeza AKA baada ya Ibrahim Class Mayo, na kuna AKA nyingine unaweza kuongeza pale mbele, Ibrahim Mikanda labda.
Sasa ni tena tu Ibrahim mfalme wa ngumi. Kwa hiyo kama hapo mwingine atokeze sasa asimame aseme mimi ni mfalme.
Mfalme wa ngumi. Hiyo anasema over.
Ya, imeisha.
Pamoja sana.
Poa poa.